Ukifanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu, kama boss wako ni kisirani, kama boss wako ni mtu mwenye like anakaa kusumbuana na wewe siku zako za kurudi nyumbani zikifika, huyo boss unamjuanga na mwezi wa kwanza. Ile mwezi wa kwanza umefanya kazi kwake ama miezi 2, hiyo ndo wakati utajua kama huyu boss ni mzuri ama huyu boss tutasumbuana. Na wengi wao maboss tricks zao ukuwa kupea wafanyikazi wao gift. Unaweza kuwa unafanya kazi unapewa tu gift twingi twingi, boss ni mzuri sana anafanyia kila kitu, but ikifika end month mnasumbuana kukulipa. Ikifika ni siku zako za kukulipa, mtasumbuana, mara anakulipa nusu nusu, mara anakupea ma excuse mingi. Huyo ni bosi kisirani. Na wanakuanga roho safi sana, wanajipretendingi maroho safi sana na kupeana tu gift. Unaweza ona ameenda kwa duka anakuletea tule tunguo twa 5 sijui riyals, sijui 10, tu necklace, vitu mingi sana wanajua sana kupeana gift cause wanataka wakupumbaze macho. Ndio wakikataa na pesa yako usifikirie kama wana ni kukulipa hawataki kukulipa, and they always tell you that hawana pesa. Wanachezanga ile game ya kusema oh, pesa imechelewa, sijui baba hajalipwa, oh, mtoto amegojeka, sijui nini, na at the same time wanafanya mashopping sijui kwa Shein, sijui wapi, wanafanya shopping kubwa kubwa, but wewe salary yako ikifika ni kukupea, analeta ma excuse mingi mingi. Huyo ni boss kisirani, and the more unakaa kwake, the more una risk life yako, na the more utarudi Kenya with nothing, the more utafanya kazi na hautalipwa. Na boss kama huyo, kuna kuanga na ways tatu za kutoka kwa nyumba yake, njia tatu za kutoka kwa hiyo nyumba yake. Atakufanyisha kazi, mfanye kazi, mfanye kazi, mwezi wa kwanza akose, juu already anajua umemtrust since anakupeanga tu gift twingi twingi, anakufanyia tu vitu like anakuanga mzuri kwako, so already anajua umemtrust, so atakosa kukulipa mwezi wa kwanza, akupee ma excuse and we mjinga umuelewe. Mwezi wa pili akose kukulipa, akupee tu excuse umuelewe. Zikifika miezi 5 ama 6, huyo boss atakuwekelea makosa. Hiyo ndo njia ya kwanza utatoka kwa nyumba yake. Atakuwekelea makosa na atakuitia polisi, na ukienda police station atakuachanisha huko, and then polisi watakupeleka deportation. Hivyo ndo umerudi Kenya bila pesa yako. Njia ya pili, atakuletea kisirani, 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 akurudishe kwa ofisi bila hata wewe kutaka. Akikurudisha kwa ofisi, wanafikanga kwa ofisi, wanapea hao mamaneja wa ofisi kakitu kadogo, kakitu hata anaweza mpea hata 500 ama 300 za Saudi, unabaki huko bila kulipwa. Hivyo ndo mmemalizana. Kwa ofisi wanakuwa mkali kwako, it's either wakubadilishe nyumba ama wakurudishe, ama maybe hata wakupeleke deportation ama wakutesee kwa ofisi. Hiyo ni ya pili. Ya tatu inakuanga wakuwekee sumu, wakuwekee sumu, wakupeleke hospitali. Hata akikuwekea hiyo sumu anakuanga mzuri sana, mzuri sana, anaweza kuwekea kasumu hapo akutafutia kaungonjwa ndo akupeleke hospitali. Akupeleka hospitali ni ile oh, kudanganya daktari hapo eti wacha huo alale hapa akuwa admitted atibiwe. Ile kukuwa admitted hospitali amekuachanisha hiyo hospitali, hivyo ndivyo amekuachanisha na imeisha hivyo, mumemalizania hapo. Akikuacha hospitali, madaktari wataangalia waone huwa hakuna mtu anakuja kumwangalia, huwa aliachwa. Kitu watafanya ni wataita askari, utapelekwa bado deportation, utarudi kwenu bila pesa. Zile pesa zako za miezi 6 sijui gapi umeziacha pale, na umetoka na hasara ya kupewa ugonjwa, kuwekewa masumu, kuletewa shida kwa mwili. Kama umepelekwa kwa ofisi utatoka bila pesa, umerudi kwa ofisi umeenda kuteswa huko bila pesa. Kama umetiwa polisi umewekelewa makosa, utaenda kutesekea police station, mwisho upelekwe deportation, utesekee huko kitambo ufike Kenya bila pesa. That's why mimi waambia watu haulipwi, like umekosa kulipwa. Naambianga mtu kama ufanya kazi yako vizuri, ikifika mwisho wa mwezi, pea mwajiri wako wiki moja, wiki moja hivi. Akikupea excuse, wacha hiyo excuse isipite wiki moja, mwezi na wiki. Juu mimi naambianga mtu maybe huyo mwajiri pia yeye hajalipwa vitu kama hizo. So mpe wiki moja after siku zako. Kama unalipangwa date 5, mpe hata hadi date 13. Yeah, hadi date 13. Yaani mpe tu masiku kadhaa hapo mbele. Hiyo kitu kama wiki ikiisha na haujalipwa, then kataa kazi. Rudishwa kwa ofisi. Eri upoteze pesa za mwezi moja, ukose kulipwa mwezi moja, ujue hii mwezi moja imepotelea hivyo, than uendelee hapo kujifanya mzuri, ujifanye mzuri, ujifanye mzuri, ujifanye mzuri, mwishowe utoke hapo na kama hujalipwa hata miezi 6 7 haujalipwa. So kama umekosa kulipwa, kataa kazi.
Kataa kazi kabisa kabisa hadi urudi kwa ofisi. Ukisharudi kwa ofisi, ofisi pia wanaforcingi mtu arudi kwa the same house. Fika kwa ofisi waambie sitaki kazi kwa hiyo nyumba, nibadilisheni nyumba, wakupeleke nyumba ingine. Na siku hizi kuna hiyo tabia ya watu kwa ofisi wanakuforce sana ufanye urudi kwa ile nyumba yenye umetoka. Like umetoka kwa nyumba uko na shida sana, umetesewa uko na mwajiri wako, then ofisi wanakuforce urudi tena kwa hiyo nyumba. Ukifika kwa ofisi, kama utatoa mguu yako nje ya hiyo ofisi, ni kama unaenda place mbili, unaenda kwa new house ama unaenda Kenya. Usiwahi kubali kurudi kwa nyumba yenye already umeonea shida huko, umefanyiwa kitu kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba usikubali kurudi tena. Imefika mahali hadi ofisi wanatupa mtu nje. Heri hata utupanishwe nje, uende huko kuchukuliwa na askari wakupeleke deportation, ama maybe kama uko na simu utatafuta Wakenya wako wenzako wenye wako huko nje wakusaidie. But usirudi kwa the same house. Usikubali kurudi. Usikubali kabisa kurudi kwa nyumba yenye already umeonea shida huko. Usikubali kurudi. Na kama unafanya kazi, zoesha mwajiri wako that kulipwa ni every month. Au wenye ukiona mwajiri wako anakupumbaza na magift, wakati mwingine muonyeshange that huku kujia gift, ulikujia pesa. Na hizo magift anakupea manguo hapo amevaa manguo, anakupea vitu ametumia hapo kukufunika macho, ndo at least ka end month kakifika akikataa na pesa yako usifeel vibaya. So wakati mwingine onyesha boss, onyesheni maboss that au kuja juu ya gift but ulikuja juu ya hiyo salary unapata end month. Akikosa kukulipa, insist ulipwe, kataa kazi kabisa, mwambie hiyo pesa ndo unataka. Juu the moment umekataa, umefanya kazi miezi 2 bila kulipwa, anazoeanga. Last month si kumlipa, hii mwezi sijamlipa, kumbe hata huyu mtu hana mahitaji. Hata sitamlipa. Like wanaona hata huna mahitaji, na si eti hawananga pesa, wako na pesa. So kuweni careful vile unaamini mwajiri wako. Usimwamini to an extent of eti mtu anakufanyisha kazi na hakulipi. Kumbuka ulikuja huku juu ya hiyo pesa. So wakati unamwamini hapa eti hii trust hailipi bills. Trust haiwezi lipa bills. Trust haiwezi solve mashida zako. Itisha pesa. Kama hakuna pesa, haufanyi kazi. Hivyo. Thank you so much for watching.